2026 unataka biashara yako ifanikiwe, basi iweke mbali sana na watu hao hapa. Mtu wa kwanza kuweka naye mbali biashara yako ni mwenza wako, mumeo, mkeo, mchumba wako, mchumba. Eka mbali naye biashara yako. Na kufundisha kitu kimoja, kwa sababu mke wa Bakhresa mume wake anamiliki kiwanda cha kutengeneza vijoti, sijui juisi na kadhalika, basi mke wake aingie duka lolote la Bakhresa aseme, "Halo, nataka lamba lamba, ni lambe lambe kidogo." Wala aseme, "Sawa, mke wa Bakhresa, kula lamba lamba." Akifika pale anaambiwa, "Mama, lamba lamba ni shilingi 2,000, toa 2,000." "Mimi lakini kiwanda ya mume wangu." Basi ukale kiwandani na mume wako. You understand? Sitaki ku criticize, but I'm trying to say biashara haihusiki na mahusiano mlionayo. Na kuna principle moja alikuwa anafundisha Mr. Greener, alisema hivi, hata kama mumeo anakuja dukani kwako na we ni mke, mwambie alipie ile bidhaa. Au kama ni mke wako anakuja dukani kwako anawakuta wafanyakazi, alipie ile huduma au bidhaa. Yeye akitaka umspoili, subiri ukisharudi nyumbani, ukishapewa faida ya biashara, chukua ile faida ya biashara kamspoili. Kwa hiyo iweke biashara mbali na mke au mume, kwa sababu saa nyingine mume mke anasema, "Ah, kwa mke wangu bana, mgawa mke wangu, hebu nani leta wali roast hapo nile kwanza, mgawa mke wangu maji." Sasa umeoa Shilole, Shilole unaenda kwenye mgawa wake Shilole, unasema tu hapa kwa mke wangu, leta wali nyama hapo, nikati na nusu ya nani. Sasa unaharibu biashara za mke wako, yaani utapoteza ratiba yake na hesabu yake alikuwa ameiweka. Unalipa chakula, ukishalipa baadaye mwambie wife, sasa hivyo baadaye endelee. Mtu wa pili ukaenda tenga naye biashara, tenga biashara na rafiki. Marafiki, kwa sababu marafiki wanaleta hisia, lakini marafiki pia wana take advantage, kwa sababu huyu ni mshikaji wangu bana, eh, huyu ni mshikaji wangu bana. Kwa hiyo mwisho wa siku faida zinayumba. Marafiki wanatumia advantage ya urafiki wao, wana claim, wanadai katika urafiki wao na wewe, wanadai kwamba bana, mshikaji wetu huyu kuna wakati hivi na hivi. Hata kama alikupa mtaji wa biashara, alikuchangia, mwambie lipia bro, kwa sababu bila kulipia nitakosa kumalizia mtaji ulionichangia. Kwa hiyo mbali pia na marafiki, waambie walipe. Mtu mwingine ukikaa naye mbali biashara yako ni ndugu. Unajua ndugu bwana, kuna wakati ndugu wanahisi kama kwa sababu ndugu yetu ana biashara na mali hizi na sisi pia ni zetu, eh. Nadhani umeona kwenye makampuni mengi ambayo ndugu walidai haki ya ndugu yao kwenye zile mali. Unakuta mtu na mabasi labda, basi anapanda tu, "Vipi, nimekuja kwenye basi nimeingia hapa bwana, unaelekea wapi?" "Naenda Mwanza." "Mwanza, unashuka wapi?" "Shinyanga." "Gari kakaangu hii, gari mdogo wangu hii." Haiendi hivyo, itakufa ile biashara, haiendi hivyo. Kwa hiyo tenga mbali na ndugu na marafiki. Lakini kingine kwenye biashara yako pia usiweke hisia. Hisia zinaharibu sana biashara. Nakupa mfano. Unapoweka hisia katika biashara unakuwa hautoi logical answers, unakuwa unatoa emotional answers, utafelisha biashara big time. Lakini pia remember kitu kimoja kwenye biashara 2026, usitake kupendwa. Mm? Heshimika. Kuna tofauti kati ya kupendwa na heshima. Nitaielezea kwenye content inayofuata, lakini usitake kupendwa, heshimika. Sawa eh? So hao ni watu wachache ambao itenge biashara yako 2026 kama unataka kupiga hatua kutoka hapo hapo ulipo. And this is Duka Huru. Kama tulivyosema tarehe 7 ni darasa la online, tarehe 12 ni bootcamp, lakini pia Mwanza January tunakuja kwenu. I hope I see you all in Mwanza and this is Duka Huru. Let's all win.